Lakini majina yote yana nguvu na masala tofauti. Ukiwa unahitaji riziki mwite ya Razaq. Kama wewe unataka utajiri, ya Ghani. Wewe ni maskini unataka utajiri, mwite ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani. Ighnini bighnaka wala tuftini ba'da. Maana muombe Allah, ewe tajiri, ewe tajiri nitajirishe, hakika mimi sina uwezo kupata utajiri mwingine zaidi yako wewe. Alafu kama una ilmu, ya alim, ya alim, alimni mimma jahiltu, ewe mwenye ilmu mwite Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujiepushe wakati mwingine na watu ambao wanafanya mchezo na majina ya Allah, kwa maana kumuita Allah pengine ya Latif, ya Latif, ya Latif. Mtu anasema mara 2000 ya Latif. La, mwite Allah subhanahu wa ta'ala mara 3, hata pengine zidi mara 5, lakini kumweleza Allah kwa upole wake, ya Latif, ya Latif, ya Latif, walatufni fi umuri. Yamekuwa mengi na mazito mpaka ubongo unawaka moto. Muombe Allah kufanyia upesi, ujisikie ahueni, ukae katika hali ya sawa sawa. Kwa hiyo lakini wakasema wanachuoni kuna majina ambayo yametajwa, pengine la kwanza ambalo ni kubwa kabisa ni Allah. Ya Allah, Allahumma, Allahumma, na haswa Allahumma. Kuna kauli nyingine nimeona wanachuoni rahimahumullah wanasema si vizuri mtu anapoomba dua kusema ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, la. Watu mara nyingi angalia katika Qur'an na katika hadithi nyingi za Mtume zilizokuja sallallahu alaihi wasallam, hadi kwenye Qur'ani Allahumma, Allahumma imetumika zaidi badala ya Allah. Kwa hiyo Allahumma ni jina la Allah limeingizwa na mim, lakini maana yake yote ni kumuita Allah. Kwa hiyo maana yake jina tukufu kabisa la kumwombea Allah, Ismullahil A'zam, ni Allah. Wengine akasema ni Ar-Rahman. Kwa hiyo majina haya mawili, na wengine akasema Ar-Rabb, wengine akasema Al-Hayyul Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, Al-Hayyul Qayyum. Kwa hiyo unamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Al-Hayyul Qayyum au Allah au Ar-Rabb, kwa maana Allahumma. Basi haya majina haya ndio ukimwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika majina yake matukufu zaidi na anayapenda, basi ni vizuri kumwomba Allah katika majina yake hayo.